Jina langu ni Mwalimu Atai, mkurugenzi wa ufundi wa timu ya JKU Football Team. Wakati huo ni mkurugenzi wa JKU Football Academy. Kilichotuvutia ni kwamba tumeona kwamba sehemu ya Geita tunaweza tukapata vipaji vingi vya mpira wa miguu, kwa vile si watu wengi wanaofikiria kuingia katika maeneo kama haya. Wenzetu wengi Simba na Yanga wanaingia katika miji Arusha, Mwanza, lakini sehemu kama hizi si rahisi kuja na wao. Sasa tumeona kwa vile hakuna matembezi ya watu kuja kusaka vipaji, tunaamini kuja kwetu tutavuna sana katika sehemu kama hii. Tunatarajia vijana kama sita watano tunaweza kuondoka nao.
Naitwa Hamisi Mchana Juma, coach wa timu ya JKU Academy. Wapo wachezaji ambao tumefanya choice na tumewachagua. Kikubwa tutachukua na kuweka katika academy na kuongezea vitu. Natumai muda mchache tu wanaweza tukaisaidia timu yetu ya JKU kubwa na wengine kazidi kuondoka zaidi.
Naitwa Mwalimu Hamisi Suleiman Kilinga, mkurugenzi na mmiliki wa kituo cha michezo cha African Sports Youth Park ambacho leo hii ndio kilihosti majaribio na klabu ya JKU kutoka Zanzibar. Ya kwanza nilipeleka wachezaji watatu kama majaribio kule Zanzibar, na baada ya kuwapeleka wachezaji watatu katika majaribio yao walichukuliwa wachezaji wawili ambao mpaka sasa wanafanya vizuri sana. Mpaka sasa hivi kituo cha African Sports Youth Park kina mafanikio mengi sana. Mafanikio ya kwanza kabisa, mpaka sasa hivi kina vijana 13 ambao vijana hao 13, vijana 9 wameshiriki Club League ya TFF ya under 17 ambao imeisha hivi karibuni. Lakini vijana waliobakia wapo Mtibwa vijana watatu ambao wapo under 20, pamoja na Singida wako wawili under 20 na wengine wengi sana ambao tumeshawatoa na watatu no mmoja yupo Nairobi, I mean, anacheza, yupo kwenye timu ya Gor Mahia under 20. Isipokuwa tu ni kwamba kwa mzazi au mlezi yeyote yule ambaye mwenye mtoto wake ana kipaji chini ya umri wa miaka 20, basi tunawasiliana. Tukishawasiliana basi atakuja kujiunga moja kwa moja kutokana na nafasi zilizopo.
Coach Edward Kanuti ni kocha under 17 African Sports Youth Academy. Ujio wa JKU naupokea kwa furaha sana, kwa sababu najua wametuongezea kitu na wanatupigia hatua wa vijana wetu hawa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wametuonesha mwanga, wametuonyesha wamefanya mambo makubwa. Ni jambo jema na jambo ambalo tunalishukuru na tunatamani liwe endelevu.
Majina naitwa Mwalimu Mary Orest Kingulilo. Kwa kweli najisikia faraja kwa sababu ni muda mwingi hatuja kuona vitu kama hivi. Watoto kweli wana struggle, wanajitahidi. Sasa hakuna mtu wa kuwaona, ina maana hatuna kitu cha kuchochea kuwaona watoto. Labda kupitia kocha wetu Hamisi kutuletea hichi kitu, basi labda watoto wetu wataonekana.
Naitwa kocha Isaac Daniel, kocha wa Golden City. Kwangu mimi kama kocha najihisi vizuri sana kushiriki haya mashindano, kucheza friend game na dhidi ya makocha kutoka JKU. Nadhani ni fursa kwa vijana wangu kupata fursa ya kuonyesha ili waweze kuchaguliwa kwenda kucheza nje kidogo na masumbwi hii.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Samuel Dukwi, ni katibu msaidizi wa chama cha mpira wilaya ya Mbogwe. Cha msingi mimi ninachowaalika wadau mbalimbali na vilabu vingine ambavyo vinahusika katika kutafuta vipaji. Hapa Mbogwe kuna vipaji vya kutosha. Kama ulivyoona hapa, vijana wako vizuri kabisa na wanajiamini na wana uwezo wa kucheza mpira na wanaweza wakatutoa kimasomaso.
Kwa majina naitwa David Mesu Luambo, mchezaji wa Golden City. Kwanza faraja, maana mkoani kwetu huku vitu hivi ni vitu vichache kwa mwaka, unaweza kujikuta inatokea mara moja. Sio kawaida yetu kuona hivyo. Kwa hiyo tumeona fursa, tumechangamkia waliopatikana na ishara nini, Mungu atasaidia angalau na sisi tunaonekana wengi.
Kwa majina anaitwa Ngocha Bagome Jundu, ni mchezaji wa Academy ya African Sport Youth Park. Mimi kama mchezaji najisikia furaha sana. Mimi malengo yangu natamani soka inifikishe mbali na inifanikishe katika maisha yangu.
Naitwa Mele Bujiku.
Ambia wazazi wenzangu wakubali kuruhusu watoto ili waendelee na mpira ili tupate manufaa ya baadaye.
Mimi kwa jina naitwa James Hoja Salamu. Wazazi tunawaambia watambue kwamba michezo ni ajira, michezo ni afya. Mimi hapa sina, lakini mtoto wa mwenzangu na mimi wa kwangu tu. Kwa kuwa ni mdau, mimi kila mtoto nampenda ninapomwona anacheza mpira.
Kwa majina naitwa Christina Damiani. Mimi nina mdogo wangu anacheza mpira hapa, afike kama kina Moroko, kina Mayele au kina Mzinze.